Leo katika mastori ya Ngosha au tunasema mwendo tu, nimekusogezea simulizi inaitwa Harakati za Town, na leo tukiwa sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Unakumbuka tuliishia hapa sehemu iliyopita ya simulizi yetu ya Harakati za Town, tukawa tunapiga story na wenzangu huku tukifanya kupanga mikakati mingine ya kazi. Tunaanza vipi tena? Maana inaonekana washamba wengi mjini, acha nasi tujichukulie pesa za bulebule. Maskini, sijui yule mzee alipatwa na nini, au alikuja kufahamu vipi kama tumemuuza na kumtapeli. Kisha nikamtoroka na sijui alikuwa katika hali gani. Kwa nyakati kama hizi utapeliwe 800,000 kweli, nzima nzima, kizembezembe. Aisee, ile issue hizi ni hatari kuzifanya, ila nasi tuliamua kuzifanya na kujitoa kwa lolote, maana ukikamata bila kupinga kuna mawili, kufa au kwenda kolokoloni, maana ni kurudisha nyuma watu kwa hizi tabia. Tuendelee nayo sasa hapa. Ila kusema kweli kabisa, hii kazi niliungana na kina Sami kuifanya, kwa maana nilikuja mjini kwa lengo moja tu, lengo la kutafuta pesa, na chochote kilichokuja mbele ya macho yangu nilikifanya na kujitoa kwa lolote, japo sikuwahi kuwa mwizi au tapeli kipindi nipo Kahama, hata ile kuiba penseli tu darasani sikuwahi kabisa. Lakini leo hii mjini Brighton nimekuwa bonge la tapeli, na ukithubutu kuingia kwenye 18 ukiruhusu kuongea nami tu, yaani ni umekwisha. Maana kama madawa na madawa tumeyaoga ili kuongeza ushawishi, na kama chale tumechapwa chale nyingi sana, kuanzia kwenye unyayo wa mguu hadi ulimi umechapwa chale za kutosha. Tena na usipokuwa na imani ya kweli na thabiti, tukizungumza nawe lazima ujichanganye, na kukutapeli lazima tukutapeli, na chochote ulichonacho tunakutapeli tu. Maana kuna siku moja nilikuwa na kina Sami maeneo ya Kemondo pale, akaja kijana mmoja hivi smart sana. Nilifanya kujisogeza na kisha kuzungumza naye, akumuonesha ile dhahabu feki, alidata kweli kweli, na nilichofanya ni kumzungusha sana mjini kati, kuanzia Sahara, Mohamedi hadi kule Lango, kisha nikamrudisha Rock City Mall, na niliweza kumtapeli waleti yake ikiwa na 30,000, na kisha kuchukua begi lake alilokuwa nalo yeye, nikamwacha mataa, maana kuna mtaa una njia zinazofunguka pande zote. Nilipofika nikaingia ndani, yeye akabaki nje akiamini nimeingia ndani ya nyumba, kisha nikatoka upande wa pili, mimi huyo nikasepa zangu. Sijui alikuja kufahamu vipi tu naye yani, ila kama kumtapeli yule kijana nilimtapeli kirahisi sana. Na hizi ndizo harakati za town. Ukikaa kizembe ushaalizwa mjini. Mjini kuwa na akili, usije na jembe, utalima lami aise, nakwambia tena. Ila leo kama Brighton, kutokana na pesa niliyokusanya kwa kufanya shughuli za utapeli ni nyingi kwa kiasi chake, ila cha mtu hakiliwi bure. Ninachokipata kwa sasa ninajuta sana kuzifanya shughuli hizo, na najutia sana kufuata ushauri wa rafiki yangu Sami, maana hapa ninapokuambia haya nimekwisha kupooza mwili wote na nimerudi nyumbani Nyakato. Ni tabu ninawapatia ndugu zangu kiasi kwamba kila kitu namaliza hapa hapa. Kutwa nzima ni kulala masaa 24, Jumatatu hadi Jumapili, Januari hadi Disemba. Na ubavu mmoja umeanza kutokwa na madonda ambayo yanauma sana, na muda mwingine majimaji na usaha pamoja na vidudu vinanitoka. Natamani hata kufa leo niondokane na adha hizi za ulimwengu, na ndugu zangu wapate aueni. Wewe uliyepata nafasi ya kupata habari hizi, na kushauri ushauri wa bure kabisa. Ukiona unafaa chukua, ukiona ufai ruksa kuuacha pia. Jitahidi sana kufanya kazi ya halali na ambayo itakupatia riziki za halali kabisa, na hata Mungu naye atakupatia baraka katika ufanyayo. Nimeenda hospitali na kwa waganga kama wote nimemaliza, na aueni sijapata. Hata hela ambazo nilizitengeneza za kutapeli nazo zimekwisha, hazipo tena. Sasa hivi najiuguza tu, na mganga wa mwisho kwenda ni wa pale Masumbwe karibu na Nyakafuru. Aliniambia kuwa hata nifanye vipi siwezi kupona, na ninayoyapata ni malipo ya utapeli ambao niliufanya, hivyo nisubirie kifo, hakuna namna. Na leo ninayasema haya kwa uchungu kabisa, huku macho yakinibubujika machozi. Leo kina Sami hawapo nami, na mmoja kati yetu kwenye lile kundi letu alikamatwa akifanya utapeli Katoro kule, kisha akapigwa kipigo, yaani kipigo kweli kweli, kisha akachomwa moto akawa kafa kwa staili ya namna hiyo. Naomba tena nikuombe ndugu yangu, usifanye shughuli kama hizi tena, maana malipo ni hapa hapa duniani, na muda mwingine malipo yake ni kama ninayoyapitia mimi, huku nikiwa nasubiria kufa tu nikajitetee huko mbinguni.
Maana asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na siku zote wanaofunzwa na ulimwengu hawanaga likizo. Kumbuka. Asante kwa kunipa muda wako. Mastori ya Ngosha tangu mwanzo mwa simulizi hii fupi ambayo inaitwa Harakati za Town na ambayo imempata Brighton, jina nililombatiza ili kuondoa tafrani mtaani. Imekuwa ni safari njema sana, nami nimejisikia amani na faraja kusafiri pamoja nawe katika safari hii, na leo ndio mwisho wa safari hii, na mwisho wa safari hii ndio mwanzo wa safari nyingine. Naweka kituo hapa. Mastori ya Ngosha, hatuna cha ziada hadi wakati mwingine tena. Kwa heri. I'm out. Ngosha wa Mkaya. Chao.